Kristo, tumaini letu. Mungu ni mwema kila wakati. Watu ni wema, watu ni wema, watu ni wema sometimes. Watu ni wema sometimes. Watoto hamjambo, utoto mtakatifu. Ndugu zangu, familia ya Mungu, leo tunapoadhimisha Dominika ya tatu ya mwaka wa Kanisa, tunaalikwa na Baba Mtakatifu Francisco kuadhimisha Dominika ya Neno la Mungu. Dominika ambayo Baba Mtakatifu ameitangaza kwa barua yake Apertuit Illis, akawafungua macho, ya tarehe 30 ya mwezi wa 9 mwaka 2019. Kwa hiyo ameitangaza rasmi Dominika hii ya tatu ya mwaka wa Kanisa kama Dominika ya Neno la Mungu. Baba Mtakatifu Francisco anatualika tulitumie neno la Mungu, tulisome neno la Mungu kwa ibada. Neno la Mungu lituongoze. Ni mwaliko wa kufanya mabadiliko, wa kuliona neno la Mungu na kulitumia kiliturujia, kiibada, sio kulisoma neno la Mungu kama riwaya au kama kitabu cha hadithi, bali kulisoma neno la Mungu kwa ibada. Neno la Mungu hili lituongoze. Ndio lengo la msingi na la asili la Baba Mtakatifu Francisco kuifanya Dominika hii ya tatu kwamba ni Dominika ya neno la Mungu. Na anarudi kwenye asili yake kabisa kwamba neno wa Mungu aliyekubali kujifanya mwanadamu akakaa na sisi, akatukomboa, akafa msalabani, akatutoa katika maisha ya dhambi. Ndiye huyu neno wa Mungu ambaye tunampata katika maandiko matakatifu. Kwa hiyo ndugu zangu, leo tunaalikwa tusome maandiko matakatifu kwa ibada, tukijua kwamba kwa kusoma maandiko matakatifu tunakutana na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Ndio maana katika somo la kwanza, wana wa Israeli baada ya kutoka utumwani, wametoka katika mateso, wanaporudi kwao wanakusanyana, wanakaa pamoja. Kwa sababu ya maisha ya huzuni waliokuwa wanayaishi, ndio maana wanamuomba Nabii Ezra awasomee neno la Mungu. Na nabii anapowasomea neno la Mungu, hawa watu wanatoa machozi, wanalia, kwa sababu neno hili limewachoma, neno hili linawaongoza. Ndio maana nabii anawaambia msihuzunike, msilie, mmekwisha kulisikia neno la Mungu, muliweke ndani ya mioyo yenu, muwe na furaha, manake neno hili litawaweka huru. Hii ni siku ya Bwana, ni siku ya furaha. Anawaalika waende wakafanye sherehe, wakale na kunywa. Kwa hiyo ndugu zangu, kama tulivyosikia katika hili somo la kwanza, tunaalikwa neno la Mwenyezi Mungu liweze kutuongoza. Tunapolisoma neno la Mungu liwe ni dira ya maisha yetu. Na ni mwaliko kama hawa wana wa Israeli walivyoomba wasomewe neno hili, na wanapolisikia linawachoma mioyo yao. Na kwa sababu hiyo wanaambiwa wawe na furaha kwamba ni siku ya Bwana imewafikia. Ndugu zangu, katika Injili tunamuona Yesu anakwenda kwao, anakwenda nyumbani kwake alikozaliwa, na huku anakiomba chuo cha nabii Isaya, kama wale wana wa Israeli wanaosoma neno la Mungu wanasomewa na nabii Ezra, na Yesu mwenyewe anachukua maandiko.
Anafungua pale palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenituma au amenitia mafuta kwenda kuwahubiria maskini habari njema. Ametuma kwenda kuwatangazia waliofungwa kufunguliwa kwao, wale walio vipofu ameenda kuwapatia tena waweze kuona, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Hili ndilo neno ambalo Baba Mtakatifu Francisco anatualika tulisome, liweze kutuweka huru, liweze kuwafungua macho wale ambao wamefungwa, hasa waliofungwa katika maisha ya dhambi, liweze kuwatangazia huru walio mateka, na liweze kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Tunapofanya mwaka huu wa jubilei ya miaka 2025 tangia kuzaliwa kwa Kristo, ni mwaliko kwetu sisi leo kutafakari neno la Mungu, kulitumia neno la Mungu, kurudi katika mizizi yake. Luka anapomwandikia Theofilo, manake Luka anapoandika, tumesikia katika hili somo, Luka anazungumzia wale waandishi ambao waliandika, ambao walimuona Kristo, wakajifunza kwa Kristo. Lakini yeye Luka anatuonyesha kwamba ameyajifunza mwenyewe na sasa anamwandikia Theofilo. Theofilo maana yake ni nini? Theos ni Mungu, Filo ni upendo. Kwa hiyo Theofilo ni mpendwa wa Mungu. Luka anamwandikia mpendwa wa Mungu. Na huyu mpendwa wa Mungu ambaye Luka anamwandikia injili hii ni mimi na wewe. Mpendwa wa Mungu ambaye Luka anamwandikia injili hii ni mimi na wewe. Anatualika tulisikie neno la Mungu, tulishike neno la Mungu. Neno hili lituweke huru, neno hili lituangazie, neno hili litangaze mwaka wa Bwana uliokubalika. Katika somo la pili tunamuona Paulo anazungumzia umoja wa viungo vya mwili. Mwili una viungo vingi, lakini kama viungo hivi havina ushirikiano, havina maana. Ndio maana anasema kama mwili wote ungekuwa jicho, mwili ungekuwa wapi? Kama mwili wote ungekuwa ni mguu, mwili ungekuwa wapi? Kwa hiyo anachotualika Paulo ni viungo hivi kushirikiana. Na sisi tunaalikwa leo kuwa na ushirikiano kama wa Kristo. Dominika iliyopita tulifundishwa juu ya karama, kwamba kuna watu wamepewa karama mbalimbali na kila mmoja wetu ana karama mbalimbali, lakini karama hizi tunapewa na Roho Mtakatifu. Sasa kwa bahati mbaya, ndugu zangu, leo kuna watu wengi wanajiona karama wanajipatia wao wenyewe. Ndio maana kuna watu wengi wanaponya, kuna watu wengi wanaweza kufufua watu, kuna miujiza mbalimbali wanaweza kufanya, lakini Paulo anatuambia karama hizi zote ni Roho Mtakatifu anazitoa. Sasa kama ni Roho Mtakatifu, hawa ambao wanajipatia karama wenyewe na kujisifia wenyewe na kutafuta fedha kwa kutumia hizi karama, wanazipata wapi? Maana yake hawa ni waongo, hawamtumii Roho Mtakatifu. Na sisi ndugu zangu, badala ya kutumia neno la Mungu lituongoze, tumekuwa na tumekubali kuingia katika uongo, kudanganywa. Kudanganywa. Tunataka miujiza ya haraka haraka yenye majibu ya haraka. Leo ukiugua unafanya novena mara kwa Rita, siku 9 unasali. Ukimaliza hii novena kama hujapona, kesho anakuja mtu mmoja anakuambia, ise kuna kwa mtaalamu, ngoja nikupeleke kwa mtaalamu. Unakimbia kwa mtaalamu, unaacha ile novena yako. Unamtegemea nani? Tunahitaji kuwa na imani thabiti, imani ya kumtegemea Mungu, kwamba neno la Mungu lituongoze.
Tumtegemee Roho Mtakatifu atuongoze, tusimame imara katika imani yetu. Tukisimama imara katika imani tutafanikiwa, lakini tukiyumba yumba katika imani hatuwezi kufanikiwa. Ndio maana katika somo la kwanza hawa wana wa Israeli wanamuita nabii awasomee neno la Mungu, na anapowasomea wanakuwa na imani, manake wana imani, wanamwamini. Na Yesu alipowasomea neno la Mungu wale watu wa kwake, hawa watu wanamsadiki, wanalisikiliza neno la Mungu linawafundisha. Ndugu zangu, tunapoadhimisha Dominika hii ya neno la Mungu, tunaalikwa kuwaombea wanahabari wote, hasa neno la Mungu liweze kuwaongoza, liwaongoze wafanye kazi yao katika misingi ile inayostahili. Na kwa namna pekee tunawaombea wale waandishi wa habari wa Katoliki wafanye kazi ya kuhubiri habari njema, wampeleke Yesu kwa watu, waweze kuhubiri habari ya matumaini, habari ya kuleta matumaini kwa watu. Wamlete Yesu kwa watu, watumie vyombo vya habari au vyombo vya mawasiliano kwa kumtangaza Kristu. Ulimwengu wa leo unaweza ukampata Kristu kwa kutumia vyombo vya habari. Tukiviacha vyombo vya habari nyuma, maana yake sisi tumeachwa nyuma. Naamini Yesu angelikuwepo leo, angekuwa anatumia WhatsApp, angekuwa anatumia TikTok. Mara moja anamwambia Petro, tumia ka message ka WhatsApp mara moja, Petro, nunua mikate 100. Ananunua mikate 100 analeta. Au sio kweli? Yesu angekuwepo leo, angekuwa anatumia smartphone, kwa nini asitumie? Na sisi tunaalikwa na kanisa. Mtaguso wa pili wa Vatican katika waraka wake wa Inter Mirifica unatuambia tutumie vyombo vya habari vyema, na kama tukitumia vizuri vyombo hivi vya habari vinaweza kulipeleka neno la Mungu mbali. Na kama mnavyoona ulimwengu wa leo, ukipeleka ka message kamoja tu kadogo kanaenda kwa watu wengi, ulimwengu umekuwa kama kijiji. Sasa tuvitumie vyombo hivi na tuwaombee hawa ambao wanavitumia au wenye elimu ya kuvitumia, wasaidie wale wengine wasiokuwa na elimu waweze kupata elimu hiyo. Na kwa namna hiyo tutakuwa tumemtangaza Kristu na tutakuwa tumefanya ile kazi ambayo Yesu ametutuma. Enendeni ulimwenguni kote mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu. Tuwaombee wanahabari wawe wa kweli, watimize wajibu wao kama Wakristo. Watimize wajibu wao kama Wakristo. Na tuombe leo tunapoadhimisha Dominika ya neno la Mungu, neno la Mungu litufundishe, neno la Mungu lituonye pale ambako tumekwenda kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Ninaomba kuwapongeza wale wanahabari waliopo na tuendelee kuwaombea neema ya Mungu waitende kazi yao inavyostahili. Tumsifu Yesu Kristo.